Habari tena za muda, mwanafamilia wa michezo, karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaisikia sauti hii, nikwambie tu ya kuwa bado hujachelewa. Hii ni Wolves Sports Media, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii ili usiweze kupita na taarifa zote za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bana, Pasco Kabombe ana msemo mmoja unasema dakika za jioni. Basi hili ndilo ambalo limeweza kumkuta aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Professor Nasreddine Nabi, ambaye kwa sasa inainoa FAR Rabat ya kule nchini Morocco, wakiwa ndo mabingwa watetezi wa ligi hiyo almaarufu kama Botola Pro. Hivi juzi wakati mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans wakisherehekea ubingwa wao watatu mfululizo katika michuano ya kombe la shirikisho almaarufu kama CRDB Federation Cup, hali haikuwa nzuri sana kwa upande aliyokuwa kocha mkuu wa kikosi hicho Profesa Nasreddine Nabi pamoja na kikosi chake cha FAR Rabat. Kikosi cha FAR Rabat cha Profesa Nasreddine Nabi kilikuwa kinaongoza ligi hiyo kwa muda mrefu na hivyo walitarajiwa kuja kuwa mabingwa, lakini hapa katikati wakaanza kusuasua na hivyo majiant wa ligi hiyo Raja Casablanca wakaanza kuwasogelea sogelea na hatimaye gepo la points ikabaki alama moja tu pekee. Na juzi wote kwa pamoja waliweza kucheza mchezo. Raja Casablanca alicheza dhidi ya Wydad Casablanca na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini hali ikawa ndivyo sivyo kwa upande wa kocha wa kikosi cha FAR Rabat Profesa Nasreddine Nabi, ambaye kikosi chake kiliweza kutoa suluhu ya goli 2-2 dhidi ya klabu ya MAT Tetouan. Sasa mara baada ya mchezo huo kuweza kutamatika, Raja Casablanca wakapanda kileleni wakiwa na jumla ya pointi 69, FAR Rabat ya Profesa Nabi ikifuata kwa chini pointi 68, na wote wamebakiza mchezo mmoja tu ligi kuweza kutamatika. Kwa hiyo Profesa Nabi ana kazi kweli kweli ya kuweza kuhakikisha FAR Rabat inatetea ubingwa wake. Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.